Tuko hapa kwa hivyo kwanza kuzungumza na washindi mbalimbali. Tunaanza na mshindi ambaye amechukua tuzo ya msanii bora wa kiume kwa upande wa TikTok ambapo amezungumza ni best TikTok of the year na anaitwa Fakal. Yeye kama Fakal alikuja hapa before lakini pia amekuja hapa after kuchukua hizo tuzo na tuambie pia anajisikiaje baada ya kupokea tuzo hiyo. Mambo vipi?
Safi kabisa.
Tuambie unajisikiaje kupokea tuzo yako hii ambayo tupiga story kabla ulikuwa bado haujaipata.
Ndio. Nashukuru Mungu, ni jambo la kushukuru Mungu. Alhamdulillah.
Mtarajia pengine labda?
Ya, kwa 100% kabisa.
Okay.
Unajua juhudi na uchapakazi wa mtu ndio ambao unamfanya mtu aweze kujiamini. Kwa hiyo nilikuwa nina 100% chini ya mia.
Kuna wale ambao walikuwa wanasema watu ambao walikuwa wanashindana nao walikuwa sio mzani wako, kwa maana walikuwa ni wepesi zaidi, which means ndio maana ilikuwa njia rahisi ya wewe kufanikiwa katika hilo.
Unajua ndio kama nilivyokuambia, uchapakazi wa mtu ndio unamfanya mtu kuweza kujijua kwamba mimi nastahili ile jambo. Kwa hata wao wapinzani wangu walishasema zamani kwamba hii ni ya kwako wewe. Kwa hiyo ilikuwa ni njia nyepesi kabisa.
Noma sana. Unaambia nini wale ambao wamekosa tuzo la ambao pia labda wamejisikia vibaya au pia kidogo kama walikuwa hawako sawa?
Unajua mafanikio na kufeli yote ni njia na yote ni mambo ya kupita. Kwa hiyo siku zote mimi napenda kuambia kwamba kwanza to study hard, work hard, play hard.
Okay.
Remember how many times you go wrong.
Yeah.
No matter how many times you feel despair, you feel the world is against you, but everything's gonna be alright.
Kiingereza pia kimeingia hapo.
Kidogo tu.
Bana, mimi nikushukuru sana.
Asante sana.